Karibu, karibu tena. Mimi naitwa Trainer Rubene, tupo tayari kupiga yoga na leo tunaangalia position ambaye wanafanana na Sukhasana. Kwenye video ya Sukhasana nilisema, kwenye mwisho wa video nilisema kwamba unaweza kufanya Sukhasana na njia tofauti, ila kumbe sio kweli. Maana nini? Maana ipo positions ambayo wanafanana sana na Sukhasana. Sukhasana tunarudisha ndo position ya raha. Kwa hiyo sasa tuende kuangalia hizo position nyingine. Ya kwanza inaitwa baddha konasana. Baddha maana kufungwa, na kona ndo kama Kiswahili kona, asana position. Kwa hiyo ndo position ya kufungwa kona. Na tunaanza hivyo na tunafanya miguu, tunakaa kama Sukhasana, ila miguu wanaenda karibu, ile miguu lazima kuwa karibu. Hii ndo position inaitwa baddha konasana. Okay. Position mengine inaita agnistambhasana. Agni maana moto, Stamba maana moto, Stamba maana kuni au nguzo, na asana position. Kwa hiyo position ya nguzo kwenye moto, kuni kwenye moto, hiyo ndo tafsiri. Twende kuangalia position. Miguu anaenda juu ya goti na halafu unaenda hivyo. Hiyo ndo position. Miguu ipo juu ya miguu mingine. Tunabadilisha. Hiyo ndo agnistambhasana. Position mengine ndo gomukhasana. Go maana ng'ombe, Mukha maana usu au sura. Kwa hiyo asana position. Kwa hiyo gomukhasana tunaweza kutafsiri kama position ya sura ya ng'ombe, ya uso ya ng'ombe. Na ndo hivyo. Sasa unaweza kuona nyuma. Haya, hii inaitwa gomukhasana. Na halafu ardha padmasana. Ardha maana nusu, Padma ndo jina la maua ambaye inaitwa lotus. Kwa Kiingereza ndo lotus. Ila utaweza kuona picha kwenye mwisho ya video. Sasa tunaweka miguu karibu ya kiuno na alafu miguu mingine naenda chini. Hiyo ndo ardha padmasana. Muhimu sana, miguu ya juu lazima kwenda karibu sana na kiuno. Ardha padmasana, nusu ya position ya lotus. Tunabadilisha. Haya, hiyo ndo ardha padmasana. Sasa tunaangalia padmasana. Padmasana ndo position nia kabisa ya position ya lotus. Padma maana lotus na Asana maana position, kwa hiyo the position kabisa. Na utaona hadi kwenye picha ya mwisho ya maua ambayo inaitwa lotus, unaweza kuelewa kwa nini hizo position inaitwa padmasana, position ya lotus, kwa sababu inafanana sana. Tunaweka miguu karibu ya kiuno. Na tunaweka miguu vyote viwili karibu ya kiuno. Haya, hiyo inaitwa padmasana. Sasa tunabadilisha ardha padmasana. Sorry, padmasana. Haya, like it, comment na subscribe. Tutawasiliana kwenye video mengine. Sasa basi subiri na utaona maua ambaye inaitwa lotus. Bye bye.